Kocha mkuu wa Yanga raia DR Congo Mwinyi Zahera ameamua kuwafundisha wachezaji wake mbinu mpya ya kupata matokeo ndani ya dakika 45. Jumapili iliyopita Yanga ilikuwa jijini Tanga ikimenyana na Coastal Union ambapo ilitoka sare ya bao 1-1 huku ikiendelea kuongoza ligi kuu bara kujikusanyia pointi 54 wakati Azam FC wakiwafukuzia nyuma na pointi zao 47. Akizungumza, Zahera amesema kuwa ameona kuna mazingira ya hujuma katika kila mechi anayocheza, hivyo ameamua kubadilisha mbinu na sasa ushindi ni dakika 45 za mwanzo za mchezo. Na nukuu anasema, mechi yetu na Coastal Union imenilazimu sasa nibadilishe njia ya kupata ushindi ili kukabiliana na hali ya hujuma kutoka kwa wapinzani wetu ambao kwa namna fulani naona kama kuna mchezo mchafu wanatufanyia kwa waamuzi. Nafanya hivyo kwa kuwa kila mmoja aliona katika michezo yetu miwili iliyopita hatukutendewa haki. Sasa kila mchezo tutakuwa tunamaliza katika dakika 45 za mwanzo, na hii ndio mbinu yetu mpya na nafikiri inaweza kuwapumbaza wale wanaotaka kutuhujumu, amesema kocha Mwinyi Zahera. Yanga leo inashuka dimbani huko mkoani Singida wakiwavaa Singida United katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaopigwa majira saa 10 kamili za jioni. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.